Baby, naomba 20,000, kuna vitu nataka nikanunue.
20,000? Hela yote hiyo unataka ukanunue vitu gani?
Nataka nikanunue lotion, mafuta ya nywele na vitu vingine vya kike.
Vitu gani vya kike? Hebu vitaje nipige bajeti niende nikanunue mwenyewe.
Yaani wewe kila kitu unataka uninunulie, kwani mimi siwezi kununua mwenyewe? Sasa haya ni mapenzi gani?
Lazima nikununulie kwa sababu sitaki kupoteza hela zangu kwa matumizi ya ovyo ovyo.
Kwa hiyo unamaanisha matumizi yangu binafsi ni ya hovyo?
Sijamaanisha hivyo mpenzi, ila nataka tu tutumie hela vizuri, maana sasa hivi upatikanaji wa pesa umekuwa mgumu sana.
Sasa wewe endelea tu na ubaili wako, ila usije kunilaumu baadaye.
Nikulaumu kwa lipi sasa? Hebu niandikie jina la hiyo lotion unayoitaka ili nikitoka kazini jioni nikakununulie.
Achana nayo tu isije kakupotezea hela zako, mimi nitapaka hata mafuta ya kula.
Asante sana baby. Kweli leo umenithibitishia kuwa wewe ni wife material, na mimi nakuahidi mwaka huu hauishi, lazima nikuoe. Ngoja kwanza niende kazini, tutaongea vizuri kuhusu ndoa yetu nikirudi.
Cha usiku.
Abe,
Yaani siamini kama ni kweli ni wewe umenipigia simu.
kwa nini huamini?
Tangu useme utafikiria kuhusu ombi langu la kuwa na wewe, ni muda mrefu umepita hadi nimekata tamaa.
Usikate tamaa bwana, nilikuwa nalifanyia kazi ombi lako na leo nimekupigia kukufahamisha kuwa ombi lako limekubaliwa.
Wow, leo umenifurahisha sana cha usiku. Sema chochote unachotaka nikupe mpenzi wangu.
Mimi naomba unipatie tu hela ya shopping baby.
Poa, na kutumia 300,000 hapo sasa hivi.
Asante baby, halafu jioni naomba uje unichukue tukaishi wote nyumbani kwako.
Usijali mpenzi, jiandae, mimi nikitoka kazini jioni nitakuja kukuchukua.
Poa baby.
Cha usiku, mbona leo umependeza sana? Umepata wapi hizo nguo mpya?
Kuna mtu kaninunulia.
Yaani kwa jinsi ulivyopendeza leo, lazima nikutoe out ili kila mtu ajue kuwa wewe ni wangu.
Alex, siwezi kutoka out na wewe, kuna mtu ananisubiria hapo nje.
Kama ni huyo dereva Uber aliyepaki hapo nje, mwambie asubiri nijiandae, nitamuongezea pesa.
Huyo unayemwita dereva Uber ni mpenzi wangu mpya na kuanzia leo nitakuwa naishi nyumbani kwake.
Sasa cha usiku, mbona unataka kwenda kuishi kwa mwanaume mwingine? Kwani mimi nimekufukuza?
Hapana, haujanifukuza ila nataka nikuache peke yako ili nikupunguzie matumizi ya hovyo hovyo.